So watu wangu, jana matwins hawakuwa wanasikia vizuri, tukawapeleka OC. So jana tumeshinda OC yaki like hawasikii poa, but saa hii naona wanaendelea tu na kurecover, hawasikii poa. Unaona, huyo ni wa kunyonya vidole, huyu mwingine anyonyangi. Hi my people. So guys, twins ndio hawa wanaendelea na kucheza cheza guys. Na we, cheni niwaambie, sio rahisi. Yaani sio rahisi guys. Kupata twins ni mtu anasikianga vizuri. Yaani mtu anasikianga vizuri guys, we. Watu wananiuliza twins wanaendelea aje, sijui bla bla. Ndio hawa wanaendelea vizuri. Ehe, anaendelea na kugrow. Sahii wanaelekea 7 months. Tuko karibu kufika mwaka guy, tuko karibu kufika mwaka. Sasa next month mwezi wa 9 watakuwa na miezi ngapi? 8. Watakuwa na 8 months. Wow. He, yaani mtu anasikianga vizuri akiwa na matwins tena, lakini Mungu si ni wa maajabu. Yaani Mungu akubariki na kagal na kadem. Hey, yaani mtu anasikianga vizuri, nyinyi hamwezi elewa na ile utamu inakuanga hapo. Alafu sasa next Mungu akubariki na ma triplet. Ama ma contract. Eish. Imagine hawa watoto waki ni baraka. Unajua mimi nasemanga hata kila mtoto anakujanga na sahani yake, unaona? So kila mtu anakujanga na sahani. Sasa imagine baba ya hawa watoto. Huyo mbaba wa Qatar mwenye ako na kichwa kubwa alikimbia watoto. Alikimbia watoto, yeye akaenda zake. Lakini na yeye Mungu ni nani? Mungu akanipea ujasiri. Mungu akanipea wisdom ya kulea hawa matwins. Niambieni, yani hata saa zingine mtu ana nini, anafikiria kwenda kuwarusha tu mahali. Lakini anasema hapana. Yaani Mungu anamwambia usiache hao watoto hapo, enda uchukue watoto wako. Na tena Mungu anakupea watoto wenye si wasumbufu haki. Mungu anakupea watoto wenye si wasumbufu. Haki mimi I'm very proud. I'm very proud. Hebu check it. Check it. Eish. Eish, nimeona mengi umenijibu moja. Nimekutendea wema mimi nimerudi. Japo, hey, mnajua hako kawimbo? Mnajua hako kawimbo? Ona tu vile wanacheza. Haki hawa ni watoto wangu. Eish, twins. The happiness of having twins. He? Guy. Lakini Mungu ni wa neema. Kila kitu inafanyikanga na sababu. Mimi hata nasemanga kila kitu inafanyikanga na sababu. And God knew why. Mungu alijua kwa nini. Lakini guys, mimi imagine mimi nasemanga siwezi valisha watoto wangu nini nguo zenye zinafanana. Maybe wakati wenye watakuwa wakubwa wakitaka, wao ndio watanini. Si mnajua sitakangi kunini. Yaani mi naonanga, yaani sitakangi tu wavae nguo zinafanana. Napenda tu wakivaa hivyo. Napenda tu wakivaa hivyo. Hey, Mungu ni wa maajabu. Sifa na utukufu ni kwake Mungu. Hey! Lakini Mungu ni wa maajabu, acheni niwaambie. Unaona huyu Mungu? Mungu sio kama binadamu. Ukimuitisha kitu, yani guys, kitambo nikiwa hata Saudi, I used to tell God, siku moja nikianza kukua na mimba anibariki na two twins. Ama triplet. Na unaona vile nilienda Kenya, hata haikukaa, hata haiku take long, mapacha ndio wao burukanga, burukungu, eish. Lakini hawa mapacha by the way guys, nitakuja kuwapea story siku moja. Wamenisumbua. Wamenisumbua guys. Eish.
Hakuna mimba ilinisumbua kama mpaka nikachukia kubeba mimba tena. Nataka watoto. Sasa next, mimi naomba tu Mungu anibariki na watoto wanne. Wanaitangwa contract ama wanaitangwa aje. Sasa akinibariki na contract, sasa nipumzike. Sasa hakuna kuzaa tena. Ama nibariki tu na watatu. Watatu wanaitangwa triplet. Anibariki na watatu. Nitakuwa sawa. Hmm? Like mimi nitakuwa sawa, nitaambia Mungu asanti. Eish. Yaani, eish. Mimi sitaki sasa baraka moja moja. Nataka Mungu next anibariki na triplet ama contract ama sita akitaka. Sita nitasukuma, sukuma, sukuma, sukuma. Unasukuma mpaka 1, 2, 3, 6 unasukuma. Lakini nyinyi wanaume mnafaa kutuheshimu bana. Imagine kama sio sisi hamngekuwa kwa hii dunia. Kama sio sisi hamngekuwa kwa hii dunia, alafu mko hapo mkitudharau. Hmm? Hebu imagine. Wanawake wanakapitianga. Like kama Biblia imeandikwa kazi ya mwanamke hapa under the sun ni kuzaa. Kazi ya mwanaume ni kutafutia watoto wenye wamezaliwa. Lakini ona sasa mimi kiliniramba wae. Mwanaume mwenye alinipea mapacha is even nowhere to be seen in Kenya. Eh? Anakula raha kukula huko Qatar. Eh? Na kichwa yake inakaa birikongo. Eh? Hebu muniambie, Wakenya sijui wanakuanga aje. Hata afadhali kuolewa na Muburundi ama Mkongo. Eish. Ama Musaudi. Hata afadhali kuolewa na Muyemen. Kama mimi ningekuwa najua tu vizuri, ningejinyakulia huko Saudi. Nataka sasa watoto wangu wakifikisha mwaka, mimi nijitume tena, nirudi tena Gulf. Na msinichekelee, niliwaambia msinichekelee kabisa. Hmm? Msijaribu kunichekelea haki. So, mi nimeona tu ni vizuri kukuja kuambia 1 2 3 na niwaambie kila kitu inafanyikanga na sababu. Kila kitu inafanyikanga na sababu, na Mungu ndio analetanga watoto. Na huwezi letewa watoto ati uanze kusema oh sitaki sijui bla bla. Ama uanze kusema Mungu kwa nini umenipea hawa watoto? Mungu anakuanga na sababu zake. Hmm? Like Mungu anakuanga na sababu kwa nini anafanya hicho kitendo. Si ndio guys? So, hata Mungu ako na sababu kwa nini unatesekea kwa hiyo nyumba. Unaona? Kwa nini unatesekea kwa hiyo nyumba ya Mwarabu? Mungu ako na sababu kwa nini alikutuma kwa hiyo nyumba ya Mwarabu. Ako na sababu. So, lakini hey, nimeona brother ya Muthendo ati ametolewa kafara. Ati aliambiwa hiyo mbuzi yenye tumechinja, ujue nimekutoa kafara. Ujue nimekutoa kafara. Hey! Mtu anatolewa kafara na brother yake. Haki hii Kenya hakuna. Yaani Kenya you guys you can do anything. Hata uambiwe utoe mamako kafara, bora upate pesa, upate umaarufu, utatoa kafara. Wewe wa Muthendo, wewe tunakuona. Tunakuona wewe wa Muthendo. Endelea na kutoa mabrothers zako kafara, si ndio? Si ndio baby? Si ndio baby? Si ndio baby? Si ndio baby? Hebu niwaonyeshe haka kengine. Wewe wa Muthendo, wa Muthendo, wa Muthendo, wa Muthendo. Wa Muthendo. So guys, allow me to end this video here and let me know what you think. Bye bye.